Mpaka Mombasa, Dandora mpaka Kayole, Mokowe mpaka Kingi kwa Kingi, Mokowe mpaka Magarini. Mokowe hoye! Mimi nitakuwa mtu wa maneno machache sana, na mimi nitaenda kusema yale ambayo yamenileta hapa direct, si namna hiyo? Mimi nataka niwaambie Wakenya kwa jumla, na nasema haya kwa sababu zangu na kwa sababu za msingi. Wakenya kwa jumla, nataka niwakumbushe serikali ya Uhuru Kenyatta na William Ruto haina imani na Mkenya yoyote, wacha kuwa wale wa kando, hata wale ambaye wanatoka maeneo ambaye yanatoka. Mimi nataka niwaambie jamaa, kama kuna watu ni maskini, kama kuna watu ni maskini na wanateseka, basi zaidi wanatoka katika maeneo ya Central Kenya. Na hayo ni majambo ambayo kwa muda wametiwa katika akili yao kasumba kwamba afadhali umpigie mtu wetu, lakini uendelee kusota, usipigie mwingine ambaye anaweza kukomboa maisha yako. Mimi nataka niwaulize hapa katika hii constituency hii, tuko jamii nyingi zinaishi hapa, ama sivyo? Kuna jamii ambayo inaishi Mpeketoni, sivyo? Ambaye Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anajua hii jamii na anaipenda sana, ni jamii karibu yake, sivyo? Mbona yeye kama anapenda kweli hata hii jamii yake ambaye anaishi Mpeketoni hapa, mbona hakuwaletea barabara ya lami miaka hayo yote? Mbona hakuleta? Nataka niulize hivi, juzi William Ruto alikuwa hapa. William Ruto, mnamjua huyo ama mumjui huyo? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Amekuja hapa akasema ana mradi ama anaanzisha mradi wa maji. Nataka niombe tu jamani, nipeni jerrycan moja la maji lile hapa niende nalo nyumbani. Nipeni jerrycan moja tu, liko? Kuna maji hapa? Kuna maji hapa? Alikuja hapa Ruto na akasema nini? Hata niwaambie hao ni kawaida yao, urongo ni kazi yao. Usubuhi ni warongo, usiku ni warongo, mchana ni warongo, leo ni warongo, kesho ni warongo, kesho kutwa ni warongo. Tumewaambia safari hii tutawaambia ukweli vile ulivyo, na kama hawayapendi shauri yao, ama sivyo? Lengine nataka kuambia, mimi nilifurahi kwa muda mrefu, nilikuwa nikipita hii barabara nikienda Lamu. Juzi nikasikia kwamba ati barabara imezinduliwa na mamashini makubwa makubwa yakawa pale. Leo hii nimepita hapa, watu wangu wamepita hapa, nimeuliza mmeona mashini ngapi huko? Wameniambia wameona lori mbili peke yake zikipita pita huko. Mashini zilileta kuleta hapa na Uhuru Kenyatta ameenda na mashini zimeenda na yeye namna hiyo. Na alafu lengine ambayo nataka kuuliza, Jubilee government imekuwa katika serikali miaka 4. 4 years. Hukukumbuka kama kuna barabara ya Lamu, unakuja 4 months to the election kusema kuna barabara ya Lamu. Nimemuuliza Mheshimiwa Mwadeghu kama kiranja wa chama cha CORD kule ndani ya bunge aniangalilie ile bajeti ya mwaka huu kama barabara ya Lamu bajeti yake imewekwa pesa pale ndani, na amenihakikishia kwamba kwa bajeti ya mwaka huu hakuna pesa zilewekwa katika barabara ya kutoka Gariseni kwenda Lamu, hakuna hizo pesa. Kwa hivyo ile kitu amekuja hapa ni kama kawaida kuja kutuenjoy. Na mimi nataka niwaambie wana Mokowe, kusema ukweli ndiyo kujikomboa. Kusema ukweli ndio nini? Hata mimi nilikuja hapa bandari ya Lamu, na nikaambiwa hii bandari ikija, wenyeji wa hapa na hawachaguliwi kabila yao watapata ajira. Tena wakatuambia kazi za kwanza ni 1,000 na mia ngapi? Na 500. Nataka niulize, hata sitaki 1,500, hata sitaki 150, hata sitaki 15, nitaka watano tu ambaye wameponya pacha bandari wainue mkono hapa. Watu watano tu, wanne, watatu, wawili, hata mmoja nini? Hayo ndio mipango ya serikali ya Jubilee. Kwa Kwamba ikufanye wewe uwe maskini, alafu ikija hapa ikuletee shilingi mifuko yako ya chakula cha msaada kilo 2, uwapigie makofi, wende zao, wapotee, warudi tena baada ya miezi 4 months to the election, waje waseme wana launch barabara. Na mimi nimewaambia jamani, sisi si watu wabaya, sisi si watu wa kabila, sisi hatuchagui jini, sisi tuishi kama ndugu, sivyo? Lakini haiwezekani kwamba wewe utatembea Kenya nzima na utangaze miradi ya kisawasawa. Ukija hapa katika jimbo letu unatangaza miradi ya misaada na miradi ya mikopo. Haya hatuwezi kuyakubali. Simuliona juzi alinizuia pale Mombasa nisiende kule kwa waliweka GSU karibu sio wangapi hata nisiende kwa rais. Na yeye President Uhuru Kenyatta akatangaza akanambia ati bana wewe wacha kunifatafata. Mimi nataka nikwambie I want to invite you to Mokowe. Sivyo? Alafu uangalie hapa mambo haya haya. Alafu uniulize nitakufuata wewe ama nitawafuata.